Meneja wa Harmonize Jembe ni Jembe amenusurika ajali, ambako ameandika haya hapa katika Instagram page yake na kuachilia muda ambao yeye ameandika hayo na akaweza kuzungumza kuhusiana na ajali hiyo ilikuwaje. Mpaka sasa hivi Harmonize hajazungumza lolote. Tunajua tu it's just the matter of time, na ni kwa sababu pia ajali hii haikumzuru kwa namna yoyote ile. Lakini pole ni nyingi sana kwenye comment, watu wengi wamemjulia hali, akiwepo MC Garab, Lematalea, watu kibao wameweza kumjulia hali. Amesema tukiwa njiani kuelekea kumpeleka mwili wa mpendwa wetu Joel Chacha airport, limetokea basi likitanua kwa kasi na kugonga msafara wetu, ikiwa pamoja na kuharibu vibaya gari iliyokuwa imebeba mwili wa mpendwa wetu hapo Boko Tegeta. Wote tumetoka salama kasoro wachache majeruhi, akiwepo dereva wa gari la mwili wamewaishwa hospitali. Nimetaarifiwa dereva anaendelea vyema, thanks God. Akavimo hivyo kushukuru. Akasema basi hilo lilikuwa linaelekea Tanga, wanasema linaitwa HD, limeendelea kwa kasi na kutoweka huku kukiwa na abiria. Tunaomba askari mlioko njia ya Tanga mumsimamishe dereva huyu, inaonekana yupo sawa na achukuliwe hatua kali, aidha apimwe akili na kadhalika. Unawezaje kugonga gari nne ikiwemo mwili wa marehemu na usisimame wala kushtuka? Da, tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Akavimo hivyo kushukuru, akasema na tuombe safari ya Joeli iwe salama mpaka kaburini kwake Tarime. Akakavimo hivyo kushukuru, akavimo hivyo kulia, akasema leo toka asubuhi nimesimama na neno la Mungu kutoka Zaburi ya 91 mlango I mean ni mlango 10 wa 91 mstari wa 14 hadi 16. Akasema asante sana The Prayer Mirror kwa neno hili la uzima. Thanks Pamela Boke for your text a few minutes before the accident. Wakaja watu wengi sana wakacheka comment zao, wengine wakihuzunika ni kwa nini imekuwa hivyo, wengine pia wakitoa pole zao. Lakini Jembe ni Jembe, tukumbuke tu kwamba kwa kipindi hiki kifupi kimekuwa kipindi cha huzuni kwake, ambako ameweza kuwakumbuka pia na rafiki zake ambao waliwahi kutangulia kwa mwaka huu na before, akiwepo Dr. Emma Chacha, mzee wetu Damas Sesei, Ruge Mutahaba, Gerard Mate, Amo Blaz na Victor Maginga. Akasema kwamba yuko broken heart kwa sababu watu wake wa karibu wanazidi kuisha, watu wake ambao wanawapenda na kuwakubali wanazidi kuisha. Tunasema mwaka 2021 anauliza kwa nini usiishi kwa amani kabla ya kumchukua another one of my friends tena jamani. Rest in peace my best friend Engineer Joel Chacha, narudi kukuzika ndugu yangu. Mungu wangu sitaki kukufuru. Siri nzito kuhusu maisha yetu ulionayo. Nachoweza kusema ni asante Mungu kwa kila jambo. Asante kwa maisha ya Joel, life well lived and cherished. Pumzika kwa amani ndugu yangu Joel. Nitakumbuka daima kwa upendo wako wa dhati, ucheshi na ungwana. Nenda Joel, pumzika kaka. My last interactions na Joel ilikuwa kwenye event ya dada yetu Zamaradi, hashtag December to remember, ambapo nilikualika na nilimpatia tiketi kwenye meza yetu. I wish ningejua ndio siku ya mwisho kuonana naye. Kweli I will remember this December. Rest in peace Joel Chacha. Akaja Wolper akasema jamani, pole sana kaka. Hamis Kigwangala naye akaandika da, watu wengi pia wakawa wana huzuni na pole sana rafiki yangu Laura The Prayer Mirror kwa kumpoteza mwenzi wako kipenzi last week. I'm sorry sikuweza kushiriki kwenye safari ya kupumzisha Peter kutokana na wingi wa majukumu, lakini jua kwamba nipo na wewe na familia yako kwenye sala na maombi. God bless you my friend, rest in peace shemeji yetu, lakini pia rest in peace Joel Chacha, engineer huyo ambaye ni rafiki kipenzi kabisa wa Jembe ni Jembe. Na mimi nikasema nikusogezee hiyo taarifa ambayo sasa hivi ndio taarifa inayogonga vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vingi vya habari. Mimi ni DJ Dodo, subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.